To matters of politics, still touching on the ODM leader Raila Odinga, where a section of Nyanza politicians have backed ODM leader Raila Odinga for president. They urged Odinga to remain steadfast and unite the country. The leader spoke at Nyamwanga Primary School grounds during the burial of ODM National Treasurer Timothy Bosire's wife, Jane Bosire, who died last week in Nairobi.
Huyu mama ambaye ameketi hapa leo, wakati alikuwa Minister for Energy, ndio tulianza mambo ya Rural Electrification Program ambayo ilileta stima katika vijiji zetu. Ndio alileta ile inaitwa KeRRA, ile ambayo imeleta barabara mashinani. Ndio ameanzisha ile devolution ambayo imeleta pesa mpaka mashinani zaidi na zaidi. Na sasa hii alikuwa anasema ndani ya BBI tuongeze hiyo pesa itoke 15% iende 35%. Mtu wa mashinani apate pesa. Osoro na wenzake wanasema no, no, no.
This COVID pandemic is going to be a pandemic of poverty because many people will never be able to pay bills out of pocket. If someone goes to hospital over COVID-related matters, the minimum bill would be 1 million Kenya shillings. It is causing a huge problem, and the only person who is giving a proposal right now, giving a solution, is Raila Amolo Odinga.
Tunataka watu wa Nyanza watembee kama kitu kimoja, kuanzia Kuria, Wajaluo na Wakisii watembee kama kitu kimoja. Tunataka sasa kuwa na chapter ya Nyanza, ya Western, ya Coast, badala ya kuchukua watu wawili watatu watu wanakwenda kuzungumza hapa na pale. Sasa tutapeleka watu mengi. Alafu milima, tunapunda kutoka Kisii, bado tutapanda naye milima hili. Alafu baadaye sasa itakuwa ni sauti ya Wakenya inaongea.